Kuelekea mwisho wa mwaka, mtazamaji wa WEMU Online TV, tunaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Mtanke wa EAGT Jolly Worship Center, ni huku Baghdad, eneo la Gongo la Mboto. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Naitwa Mchungaji Richard Mtanke.
Mchungaji, tunaelekea mwisho wa mwaka na watu wanasema kunakuwa na matukio ya kutisha. Unazungumzia vipi upande huo?
Ni kweli kila mwisho wa mwaka kuna kuwaga na matukio yanaonekana ya kutisha, lakini mimi kama mchungaji nahimiza watu waliookoka, kanisa la Kristo linaweza likamuita Mungu kwa kuyapinga na kuyakataa hayo matukio, kwa sababu matukio mengine yanatokana na uzembe. Uzembe tunaweza tukatoa elimu kuepusha ule uzembe. Kwa mfano, wakati mwingine madereva hana uzoefu wa kuendesha gari kwa mwendo mrefu, lakini unakuta amenunua gari na hana uzoefu wa barabarani, anaingia barabarani, mwisho wa siku anasababisha ajali. Lakini mwingine anaingia barabarani akiwa amelewa, huu pia ni uzembe, anasababisha ajali. Lakini mwingine anataka kuwa na haraka isiyo na msingi, anasababisha ajali. Lakini mengine pia tunashauri hata familia zinaposafiri, kama ni kwa ndege, kama ni kwa gari, kama ni kwa basi, basi zisiingie kwenye chombo kimoja. Ni vizuri hata wakaenda makundi makundi kuepusha, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua huyo dereva ana stress gani. Pengine amekosa hela ya sikukuu ya mwisho wa mwaka, yuko kwenye chombo kile, lakini akili yake haijatulia, anaweza akasababisha matatizo. Lakini pia mwisho wa mwaka ni mahala ambapo pia watumishi wa shetani hutoa kafara, hufanya maagano na manuizo mengi. Na washauri watu waachane na makafara, waachane na mambo ya imani za kishirikina, wamrudie Mungu, wamtumikie Mungu, watoe sadaka mbele za Bwana na shukurani, maana ni wakati wa kumshukuru Mungu kwamba umefika mwisho wa mwaka salama.
Kwani kuna wakati ambapo dereva anaweza kwenda mwendo mrefu akajisahau mchungaji, kwamba spidi badala ya kuwa 30, 60 ama 50, kwa sababu kuna vibao katika barabara zetu za nchi ya Tanzania.
Nafikiri mara nyingi unapokuwa na safari ndefu hufika hatua ukakizoea chombo, ukazoea barabara, na wakati mwingine ukaona ni kama gari haikimbii. Hata kama upo spidi 130 au 140, unaona ni kama uko 60. Kwa hiyo inakushawishi, pamoja na kwamba unaona vibao, lakini unakuta mtu anafanya uzembe kutokujali vile vibao. Mimi ninashauri kwamba wavifate vibao vile, lakini kwa ajili ya usalama wao waangalie utaratibu na kwenda mwendo usio na madhara.
Tukiwa hapo hapo mchungaji, kuna jumbe zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ama tetesi kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka, lakini mwaka ujao Dar es Salaam haitakuwepo kabisa, itafutika. Ili unapenda kuambia nini wana Dar es Salaam, pengine kuwatoa hofu ama wafanye nini sasa ili hiyo Dar es Salaam inapotaka kufutwa pengine wakimbie ama wabaki?
Sasa sijajua anayetoa ujumbe huo anatoa kama mtaalamu wa hali ya hewa au kama nabii.
Ni kama nabii.
Sasa kama nabii, nabii anapaswa kutetea unabii wake, lakini mimi nasema kama ni Mungu anataka kuifuta Dar es Salaam ni kwa sababu ameona imejaa uovu. Kama imejaa uovu, manake Dar es Salaam inahitaji toba, na ikifanya toba haitafutwa. Kwa hiyo mimi nawashauri watu tumtegemee Mungu, tumlilie Mungu, na Dar es Salaam mwakani itakuwepo, haitafutwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa hiyo watu wasikimbie, maanake kuna ambao tayari washaanza kukimbilia Kibaha, maanake ule unabii unasema watu wakimbilie Kibaha.
Maana Mungu hapigi nchi, anapiga watu. Kama Mungu anawataka kuwapiga watu waovu wakikimbilia Kibaha, atawapiga Kibaha. Kwa hiyo njia sio kukimbilia Kibaha, njia sio kukimbilia Arusha, njia sio kukimbilia Dodoma, njia ni kufanya matengenezo, kumrudia Mungu aliye hai.
Kama mtu anawaambia wakimbie Dar es Salaam, maana yake ni ardhi ya Dar es Salaam imemkosea Mungu, sio watu. Lakini mimi nachojua, nchi huwa haiharibiki, ila inaharibiwa na watu. Watu wanasema dunia imeharibika. Dunia haijawahi kuharibika, watu ndio wanaiharibu dunia. Kwa hiyo hawa watu wakifanya toba ya kweli, Mungu hatapiga nchi. Kwa serikali ingehakikisha inawapa elimu ya kutosha na inasimamia majukumu yao, kwamba watu wasijenge mabondeni, wajenge mahala palipo salama. Kama kuna watu wa mipango miji, wapange miji vizuri. Maana kule kuchelewa kwao kupanga miji vizuri, watu wanajenga kiholela, wanajenga mahala ambapo watu hawastahili kuishi. Mwisho wa siku tunapata madhara makubwa kwa familia, kwa serikali na nchi nzima tunapata madhara. Kwa hiyo nafikiri watu wote, sio serikali peke yake, hata familia, hata mtu mwenyewe aiangalie hii sehemu ni salama, sio tu kwa kujenga, hata kupita. Mtu anakuta mto umejaa maji, lakini anataka apite pale na baiskeli yake na pikipiki yake na gari yake, mwisho wa siku inasombwa, alafu anasema amesombwa na mafuriko, lakini yeye ameingia mwenyewe. Yaani kila mmoja anatakiwa ahusike kwa sehemu yake kuepusha majanga. Yule wa ikolojia, yule sijui wa hali ya hewa, ahusike kwa hali yake kuepukana na majanga haya.